Bwana ni aje na karibu sana kupitia The Highlands Creations East Africa hapa YouTube kwa mimi Boy Times, mshikaji wako ambaye anahakikisha kwamba haupitwi na story nzuri kabisa za burudani ambazo zinakuwa zinaendelea katika sekta yetu ya burudani, iwe kibongo bongo, East Africa, Afrika nzima na duniani kote. Sisi tunahakikisha kwamba tunagusa yale maeneo mazuri ambayo wewe uko interested kusikia habari kuyahusu. So sisi tunahakikisha kwamba haupitwi na mastori hayo. So cha kufanya ni kuendelea kukaribia karibu na sisi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa. Lakini pia cha muhimu, hakikisha umelike pamoja na comment katika video hii kwa chochote kile ambacho utakuwa unajihisi ama unadhani unahitaji kutuambia kuhusiana na habari hii ambayo tunaenda kushia muda huu. So tukienda straight to the point, hii ni special kabisa kuhusu music labels na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea sasa hivi hapa kibongo bongo kwenye muziki wetu, na hii ni kuhusiana na swala zima la wasanii kutoka na kuingia katika record labels ambazo zinafanya vizuri hapa bongo bongo. Na hapa utaacha kuzungumzia music label tatu ambazo hizo ndizo zinaonekana kuwa na nguvu na kuwa na utawala katika muziki hapa Tanzania. Hapa nazungumzia WCB Wasafi, nazungumzia Konde Gang Music Worldwide, lakini pia nazungumzia Kings Music Records, na hizi zinamilikiwa na wasanii. Kitu kizuri zaidi ni kwamba wote wana experience, so wasanii na wasimamizi wa labels hizi wanakuwa na wanauelewa na kile kitu ambacho wanakifanya. Ukianza na WCB Wasafi iko chini ya Diamondplatnumz na partners wake, lakini ukizungumzia Konde Gang Music Worldwide chini ya Harmonize na watu wake ambao wanakuwa wanahusiana nao katika swala zima la management, lakini pia upande wa Kings Music Records hapa mtu mzima Alikiba pamoja na management yake wanakuwa wanasimamia record label hii. So stories zimekuwa nyingi, ukianzia na WCB Wasafi ambao kuhusishwa na Zuchu kutoka, lakini pia kuna confirmation, baadhi ya taarifa zimetoka kwamba Mbosso naye pia tayari muda wake umeisha na hajaongeza mkataba anatoka. Lakini pia kadhalika pia Lava Lava ambaye naye pia tunasema kwamba inasemekana kwamba mkataba wake umeshaisha, lakini kuna baadhi ya process inabidi zifuatwe, then baada ya hapo atakuwa huru. Ukirudi upande wa Konde Gang, of course ndio kulikuwa kuna watu wameingia na wametoka, lakini issue kubwa sasa hivi ni upande wa Ibra ambaye alikuwa amebakia msanii pekee aliyesainiwa chini ya record label hiyo, au si ambaye na yeye pia inavyoonekana aliomba kutoka, lakini kuna mtafaruku fulani unaendelea kati yake yeye na bosi wake, ambapo BASATA ndo amekuwa sasa hivi akishughulika na hilo, so tutaweza kuingia ndani into details kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa sheria zao na mambo ya BASATA formalities. So hii mainly inahusu Music Records, I mean Kings Music Records kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, na hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na watu ama wadau, washikadau, stakeholders wa muziki wa Bongo Flava ambao wanazijua habari hizi, ambapo story iliyopo mtaani inayotembea kwa kasi sana sasa hivi ni kuhusiana na swala zima la Kings Music Records kupoteza wasanii wake wote. Sasa hii imekaaje? Kwa story ambazo zipo mtaani, inasemekana ya kwamba mitandaoni ya kwamba Kings Music Records imewaachia wasanii wake wote au wasanii wake wote wameachiwa waondoke, kitu ambacho kidogo kimeleta taharuki kutokana na kile ambacho hakikuwa kinategemewa na watu wengi kutokana na aina ya uendeshaji wa music label hii ya Kings Music kuwa tofauti kidogo na record label zingine, kwa sababu record label ya Kings Music inafanya ni kama kuwasaidia vijana, au sio? Lakini pia kuwapa guidance na vitu vingine kama hivyo. Of course ndio ina run kama record label, lakini utofauti wake na zingine ni kwamba hii imekaa kifamilia zaidi, ya kwamba hakuna ile mambo ya mikataba mingi na vitu kama hivyo havijawa vikisikika sana, tofauti na hizi record label zingine kama kwa mfano let's say Konde Gang au sio, kuna issue nyingi sana za mikataba huwa zinazungumzwa kwa wasanii wanaotoka wanaoingia na vitu kama hivyo. Hali kadhalika pia WCB tumeshasikia mara nyingi sana maisha ya mapasenti, sijui asilimia 40 na kwa 60 na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukirudi upande wa Kings Music Records imekuwa tofauti kidogo. Hatujawahi tukisikia kuhusiana na stories za mikataba, wala hatujawahi kusikia sana sana kuhusiana na swala zima la msanii kuhusishwa masuala mazima ya mapato au sio, masuala mazima ya anaingiza kiasi gani, anatoa kiasi gani, record label anachukua kiasi gani, au mikataba yao imekaaje. Hiyo ndio tofauti ya record label ya Kings Music na hizi record label zingine, ingawa zote ni record label na zina operate kulingana na vile ambavyo zenyewe zinataka, lakini zote zinakuwa chini ya mwamvuli wa record labels. So hapo kama tumeweka sawa, sasa tuingie kwenye issue ambayo inaendelea sasa hivi kitaani. So issue ni kwamba inasemekana Kings Music Records imeamua kuwaachia ama wasanii wameamua kuondoka ndani ya record label hiyo, na hiyo ni kutokana na watu wengi wanavyodai ni kwamba hakujawa na mategemeo yale ambayo wasanii wamekuwa wakiyategemea ama kutoridhishwa na uendeshaji wa record label hiyo, kutokana na kwamba muda umekuwa ukienda mwingi sana na hawajawa wakiachia projects kama vile ambavyo wasanii wanakuwa wanahitaji kulingana na nature ama asili ya game ambavyo linataka sasa hivi, kwamba msanii anatakiwa awe anaachia projects, msanii anatakiwa awe na vitu vingi ambavyo vinazunguka vina circulate muziki wake ili kuhakikisha kwamba anapush kazi zake na of course kuendelea kujipush yeye binafsi kufika mbali zaidi. So kitu ambacho kinawafanya watu wengi waamini katika theory hii ama story hii ambayo haijawa confirmed bado ni kuhusiana na jinsi ambavyo hapo mwanzo niliposema uendeshaji wa Kings Music Records, kutokana na kwamba Wasanii wa Kings Music Records wamekuwa wakichelewa sana kutoa kazi, lakini pia hawajawa na projects nyingi kubwa. For instance, kuna mtu nimemwona akisema kwamba hakumbuki kwa miaka 10 iliyopita kumwona Abdu Kiba ametoa project kubwa, kitu ambacho hata mimi nilivyokisoma ama nilivyokiona nidhani kina uhalisia kwa asilimia fulani, kutokana na kwamba hatujaona EP kubwa ama album kubwa ambayo ameitoa Abdu Kiba, kitu ambacho ni cha kawaida. So tumtoe Abdu Kiba kwenye equation, tudili na hao wasanii watatu ambao wametoka nje, kwa sababu Abdu Kiba ni msanii, ni mtu wa ndani, au sio? So vitu kama hivyo unaweza kana vichukulia poa, ama ni mtu ambaye ameridhika, kama vile wengi ambao wanasema kwamba Abdu Kiba ameridhika kwa kupambania muziki wake, kupambania vile ambavyo anahitaji kupambania, kwa sababu Kings Music ni nyumbani, Alikiba ni brother, so haoni kupoteza chochote. Sasa tujitudili na hawa wasanii ambao wametoka nje kuingia ndani ya Kings Music Records. Tutaanza na K2ga ambaye ndio tunaweza kusema katika wale wasanii ambao ni wa kwanza kabisa au ambaye amedumu kwa muda mrefu ama mtu ambaye ni mwenyeji pale ni K2ga. K2ga bwana amewahi kuwa na project kubwa moja ambayo ni EP yake ya Safari ambayo ameiachia kama miaka mitatu minne iliyopita hivi. Of course ndio ilifanya poa, lakini sio kwa vile matarajio ambayo watu wengi walikuwa wanategemea kutoka kwa msanii kama K2ga ambaye tangu alipotambulishwa kipaji chake kilikuwa kinawapa watu ahadi kubwa sana ama promise kubwa sana kwamba huenda huko mbeleni akaja kufanya vitu vikubwa sana, lakini miaka imezidi kwenda, lakini K2ga hatujamuona akipaa vile the way ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea. Hapa tunaona kitu kimoja, msanii anaweza akasema ameridhika na vile ambavyo anaona muziki wake unaenda, lakini kuna matarajio ya mashabiki ambao wako nje ambao wao sasa ndio majaji wa ule muziki ambao msanii anakuwa anaufanya pamoja na movement zake. Lakini kwa mujibu wa mashabiki huko mtaani wanasema kwamba K2ga hajafikia malengo ambayo wao walikuwa wanategemea kutokana na kwamba aina ya kipaji chake ama nguvu ya kipaji chake haistahili kuwa pale ilipo, inatakiwa iwe sehemu mbali zaidi. Na hiyo inatokana na Kings Music Records kwa sababu hawajampa muda wa kufanya projects kubwa, lakini pia hajawa akipush muziki wake vile the way ambavyo anatakiwa. Kitu ambacho at some point mimi mwenyewe binafsi nikijizungumzia naona kama ni sahihi kutokana na kwamba na agree na kubaliana na hao wanaosema kwamba talent ya K2ga ni kubwa. Of course ndio ni kubwa, lakini pia nguvu ambayo imetumika kupush muziki wake sio ile ambayo inahitajika kulingana na thamani ama ukubwa wa kipaji ambacho anacho K2ga. So hiyo ni ya kwanza. Na ukizungumzia swala zima la projects na vitu vingine, jinsi ya kupush muziki na investments na nini, kwa upande wa K2ga amesimama hivi kwamba hajawa na consistency ya kuachia projects kubwa, na hata hizo projects ambazo amekuwa akiziachia zimekuwa zikipeana interval kubwa, lakini hata pia kupambania swala zima la marketing na nini hatujaona kitu kama hiko. So tunaweza kusema kwamba kitu hicho inaweza ikawa ni sababu ambayo ni ya mashiko zaidi. Tukija upande wa Vanilla, tukija upande wa Tommy Flavour ambaye na yeye pia ni tuseme kama ni wa pili kudumu sana pale, kwa sababu yeye alikuja baadaye kama sikosei miaka 2019 20 hapo. So hapo unaweza kukutana na issue ambayo inamhusu Tommy Flavour kwamba na yeye pia hajawa na ile consistency ya kuachia ngoma ama kufanya kazi na kuzipush kulingana na vile kipaji chake ambavyo kinataka. So hapa tutaiona vizuri. Kwanza kabisa tuelewe kwamba Tommy Flavour hakuwa na mwanzo mzuri sana pale Kings Music kutokana na kwamba hakuwa anaachia projects back to back kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea, kutokana na kwamba utambulishaji wake ulikuwa very slow, lakini pia hakuwa na ile nguvu ambayo watu wengi tulitegemea Tanzania kulingana na ukubwa wa kipaji chake ambacho alikuwa nacho, jambo ambalo naona it's only fair kutokana na ni uhalisia kwamba hakupush vile ambavyo ama label haikupush vile ambavyo inatakiwa. Baadaye kidogo akaja kupata deal ya kusaini na Ziki na Mziki, if I'm not Ziki Media, I don't know, Mziki somewhere hapo hivi, Ziki Media I'm sure. So baada ya yeye kusaini na Ziki, ni kama watu wengi tuliamini kwamba huenda akaupush muziki wake zaidi tofauti na vile ambavyo alikuwa akiupush alipokuwa Kings Music Records, lakini pia tukashuhudia kitu kile kile kikijirudia kwamba licha kama amesaini katika partnership deal na kampuni nyingine ya usambazaji wa muziki ya Ziki, bado tumeona anapata the same ambayo alikuwa akiipata kutokea kwa Kings Music Records, kwa sababu hatukuona akiwa na nguvu ile ya kupush unless uzungumzie issue ya utoaji wa album yake ya Heir to the Throne ambayo imetoka kama miaka mitatu hivi tuseme almost iliyopita. Of course ndio album ni kali na kila mtu anakubaliana na hilo kutokana na kwamba Tommy Flavour ni msanii mkali sana, mkali kinoma, na hilo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kapinga, na album ile ilifanya vizuri sana. Lakini ukija kufuatilia the way ambavyo promotion imefanyika, lakini pia kupush zile ngoma, kufanya marketing nzuri na vitu vingine kama hivyo, bado tunaendelea kuona kuna zile element za Kings Music kwamba hawakazi sana when it comes to marketing ama publishing na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo tunaweza kusema tukarudi pale pale kwamba kitu ambacho alikuwa aki experience K2ga, Tommy Flavour naye pia ameki experience. Tommy Flavour ni mtu ambaye anaweza kukupa hits nyingi sana kutokana na talent alionayo, kwa sababu ashaachia ngoma nyingi sana ambazo zimekuwa anthem hapa Bongo na wote tunajua ameshaandika ngoma kali za kina Alikiba, za kina nani. Ni msanii mkali, au sio? Lakini still bado pale pale kwamba uendeshaji wa Kings Music Label haujawa na ufanyaji kazi ule ambao watu wengi walikuwa wanautarajia kwamba wanaweza kainvest kwenye vipaji vya vijana na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo tunaweza kusema huenda pia ikawa ni sababu ya hawa vijana kuamua kujitoa pale, au sio? So kwa mujibu wa Tommy Flavour mwenyewe katika moja ya interviews ambazo amefanya hivi karibuni, aliwahi kusema kwamba alikuwa anamalizana na Ziki Media, kwamba mkataba wao ulikuwa unafanya nini, unaisha, then baada ya hapo atarudi Kings Music Records. So kuna utofauti gani ambao unaweza kutokea baina ya zamani Kings Music ya zamani na Kings Music hii ambayo inairudi Tommy Flavour baada ya kuachana na Ziki Media? Je, inaweza ikatupa utofauti wa uachaji wa kazi na vitu vingine kama hivyo, ili tuone kama je hii ni sababu ama sio sababu ya hawa vijana kujitoa. So hiyo ni kwa upande wa Tommy Flavour, au sio? Now tuje upande wa Vanilla, au sio? Kama kawa. So issue hapa ni ile ile moja, au sio? Kwamba ni aina ya uachaji wa kazi kutokea ndani ya music label ya Kings Music, kutokana na kwamba Vanilla kidogo alileta utofauti wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea Kings Music. Why? Hiyo ni kwa sababu Vanilla aliingia na moto kinoma noma. Kwanza kabisa Vanilla ndo msanii pekee ambaye ametambulishwa na project kubwa. Vanilla alitambulishwa mwaka 2021 kama sio na 22 somewhere hapo hivi, na kwa kipindi kichache tu watu wengi wakawa wameshamfahamu kutokana na kwamba pen game yake ilikuwa ni nzuri sana, ni mwandishi mzuri sana, anatunga vizuri, mwimbaji mzuri na kila kitu kilikuwa perfect, na akatambulishwa kwa ukubwa wa project ya EP, au sio? EP ya Listen to Me ilikuwa ni ngoma kama 6 kama sio 7 hivi, ngoma kali sana humo ndani, zilikuwa ni noma noma, na of course alipokelewa vizuri sana mtaani, na alikuwa na mwendelezo mzuri sana wa kuachia projects zake, na mpaka watu wakawa wanajaribu kufananisha kwamba why wengine Vanilla amekuja sasa hivi anapendelewa na hawa wengine design kama wanaachwa, kwa sababu watu walitafsiri kama kupendelewa, kwa sababu music label ni hiyo hiyo moja, lakini huyu anaonekana yupo na kasi ya kutoa ngoma, kutoa kazi zake na push na anazipambania vizuri, lakini hawa wengine it's like kama wamerelax, wanaendelea kufanya vitu vyao vingine ambavyo watu hawaelewi. Wanajua kabisa kwamba hawa ni wanamuziki wapo ndani ya music label, tunategemea tuone kitu moja mbili tatu, lakini tunaona tofauti na vile ambavyo matarajio yetu yalikuwa yanatuambia kuhusiana na huyu msanii husika, jambo ambalo likawapa watu wengi sana maswali kwamba nini ambacho kinatokea, kuna tatizo Kings Music ama ni vipi? Na watu wengine pia iliwapa imani kwamba huenda labda Kings Music sio tatizo, labda ikawa tatizo kwa wasanii wenyewe, kwa sababu tuliona wasanii wote walikuwa hawatoi projects, sio Abdu Kiba, sio Alikiba mwenyewe, sio Tommy Flavour wala K2ga, wote walikuwa wamesizi kutoa projects wanachana baada ya muda. Lakini amekuja Tommy Flavour wa mwisho, amekuja Vanilla Music, anafumua magoma kinoma noma, na of course magoma yanaenda na anapambania kwenye promotion, jambo ambalo likawa linaleta maswali mengi of course kwamba why, kwa nini wasanii wengine hawaachii na huyu anaachia? Lakini hivi karibuni, tuseme kama miezi kadhaa iliyopita, tume experience kitu kama hicho pia kwa Vanilla, kwamba amekuwa mzito kidogo kutoa projects. Project yake latest ameitoa kama siku 11 kama sio 12 zilizopita, Koki, ambayo ni Konki. Project ambayo amefanya na Ibra, ni project ya pili of course kuifanya na Ibra, of course ni tracks nzuri, ameimba vizuri sana humu ndani. So issue inarudi pale pale kwamba je, huenda ni sahihi kwa hiki ambacho vijana wameamua kukifanya, kwa sababu bado hakijawa confirmed kwamba wameamua kujitoa, na of course wanaendelea na mishe zao wenyewe kivyao vyao bila ya msaada wa Kings Music Records. Nimeona bora nijihakikishie mwenyewe, au sio? Nimepita katika bio za wasanii wote wa Kings Music Records, hawa ambao wako nje, ukiachana na Abdu Kiba pamoja na Alikiba ambao hao ni pai kwamba lazima wataendelea kubaki Kings Music Records hata iweje. Kwa upande wa K2ga bado yuko signed under Kings Music Records. Kwa upande wa Vanilla Music bado yuko signed under Kings Music Records. Halikadhalika pia Tommy Flavour na yeye as well bado yuko signed under Kings Music Records. So bado bio zao zinasomeka hivyo kumaanisha kwamba bado wako chini ya uongozi wa Kings Music Record Label. Hiyo inamaanisha kwamba vijana bado wapo, lakini je, yanayoendelea chini chini yana uhalisia gani? Nadhani muda ndio utakuwa na jibu sahihi kutuambia nini ambacho kinaendelea this time around kuhusiana na hawa vijana. Lakini tukirudi kwenye swala zima la vijana hawa kujitoa Kings Music Records, kuna feelings tofauti tofauti ambazo unaweza kuzipata ukiwasikiliza watu ambao walijadili hili jambo kutokana na kile ambacho kilikuwa kiendelea ndani ya music label ya Kings Music. Wengi wanadhani vijana wataenda kufanikiwa zaidi wakitoka, lakini na pia wengine wanadhani vijana hawataweza kufanikiwa zaidi wakitoka. Tuanze na hawa ambao wanaamini kwamba vijana watafanikiwa zaidi wakitoka. Wana rely Pale pale katika mfano ambao nimetoa mara ya kwanza kwamba utoaji wa projects ndani ya Kings Music Records haujawa na consistency nzuri. Issue ya promotion pamoja na marketing, of course, na yenyewe pia imeendelea kuitafuna label ya Kings Music Records kutokana na kwamba projects zinatoka, na of course projects ni kali kutokana na kwamba Kings Music hakuna msanii mbovu, wasanii wote ni wakali kwenye uandishi, uimbaji na vitu vingine kama hivyo. Lakini when it comes to promotion, kupush ngoma, kufanyia marketing, kuzipush ziende kule, videos kali na vitu vingine kama hivyo, Kings Music Records wamekuwa nyuma, kitu ambacho kina disadvantage kubwa sana kwenye muziki ama game ya sasa hivi, kutokana na kwamba kila mtu yuko very strong anapoingia sokoni kupush muziki wake ama kupush project yake ambayo anaisukuma kwa muda huo. Wasanii wamekuwa wakiinvest vitu vingi sana, ma challenges na vitu vingine kama hivyo, ma promotion ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo vimekuwa vikifanyika sana na wasanii. Mfano mzuri unaweza kuona WCB, the way ambavyo wanafanya, kwa sababu ndio the most successful record label East Africa, sio tu Tanzania. Kwa hiyo tunaiga mfano kutoka kwao kwamba wao wanafanyaje, that's how they do. Wanafanya hivyo kuwapusha wasanii, na je, wasanii wanaenda ama hawaendi? Tumeona kwamba wakifanya hivyo wasanii wanaenda kitaa, lakini Kings Music Records imekuwa tofauti, hawapush the way vile ambavyo sisi tunaamini kwamba wanaweza kafika. Huenda kwao hawaamini kwamba hawaamini katika njia hiyo, lakini sisi kutoka huku kwenye jicho la shabiki ambaye niko nje, naona kabisa kwamba kuna utofauti wa kile ambacho kinafanyika Kings Music Records na katika record labels zingine. Na je, katika mafanikio utofauti uko wapi? Utofauti ndio uko hapo kwamba hawapush the way ambavyo vijana wanapush. So watu wengi wanaamini ya kwamba vijana wakitoka watafanikiwa zaidi kutokana na kwamba watakuwa na uhuru kwanza wa kupush kazi zao the way ambavyo vile wao wanataka na the way ambavyo vile wao wanaona, na hiyo itawasaidia kinoma na kuhakikisha kwamba wanapush kazi zao. Lakini pia ukija swala la pili, watu wa pili wenyewe wanasema ya kwamba, au upande wa pili ni kwamba wanasema kwamba madogo wakitoka pale hawatafanikiwa the way ambavyo walikuwa wamefanikiwa wakiwa pale. Of course ndio Kings Music Records ndio record label ambayo imewatambulisha na imewapusha umefikia hapo alipo mpaka mimi na wewe leo tunawajua, au sio? Hiyo haiwezi ukaitoa kwenye credit za kuwapa Kings Music Records, lakini utofauti uliopo ni wengi wanaamini kwamba hawatofanikiwa kutokana na kwamba the way ambavyo Kings Music Records imewapush na imewapambania mpaka kufika hapo walipo, wasingeweza kama wangekuwepo wenyewe by their own, by the way, au sio? Na pia wanaamini hivyo kwa sababu wanaamini kwamba Kings Music Records label ni label ambayo inampa uhuru sana msanii, licha ya kwamba sisi hatuoni uhuru, lakini wengi wanaamini kwamba kuna uhuru wa kufanya kazi na vitu vingine kama hivyo, kwa associate na watu wengine na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo kidogo kwenye record label zingine inakuwa ngumu. So wao wanaamini ya kwamba kuna ukubwa sana sana sana, kuna ugumu mkubwa sana utawakabili wa vijana endapo wakitoka. Mifano mingi inatoka kwa Cheed na Killy ambao wao walijitoa mapema katika record label ya Kings Music wakahamia Konde Gang, na baada ya hapo pia wakawa wametoka. Walitolea mfano huo kwamba ukitoka pale Kings Music Records hauwezi ukatoboa ukienda upande wa pili ama ukienda kujisimamia mwenyewe, kutokana na kwamba Kings Music Record Label kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukawa unapewa offer, au sio? Kama tunavyojua pale kuna media, kuna vitu vingine kama hivyo, kuna push ya Alikiba himself mwenyewe, kwa sababu ukitaka kuangalia mashabiki wengi ambao wanashabikia hizo record label ndio mashabiki wa wasanii ambao wanatokea katika hizo label. So akijitoa pale it means kwamba wamejitoa pia kwa mashabiki ambao wanamshabikia Alikiba pamoja na lebo yake. Kwa hiyo msanii akijitoa ni kama amejitoa kwao, so hawatompa ile support ambayo anahitaji. Ndio maana watu wengi wanadhani huenda vijana wasifanikiwe wakitoka hapo walipo. Je, kwa hii story ambayo tumeizungumza hapa, wewe unadhani vijana wakitoka watafanikiwa ama hawatafanikiwa? Na je, kuna umuhimu sasa wa record label kuja na aina mpya za kuziongoza hizi record label, kwa sababu ni kama zinaelekea kufail, au sio? Kama vile ambavyo tumeona hapo mwanzo kwamba almost record label zote sasa hivi zinabaki hazina wasanii, ama kama mtu akibakia na msanii basi msanii mmoja au wawili, wakati zamani walikuwa na wasanii wengi, au sio? Jambo ambalo linaendelea kuweka questions mark, maswali mengi sana kwamba hizi record label ziko na shida gani, haziendeshi professional kama vile ambavyo tunadhani, ama kuna jambo ambalo linaitatiza game yetu ya muziki mpaka tumefikia hapa tulipo, kutokana na kwamba hatujaona mafanikio yale ambayo tumekuwa tukiyahitaji kwenye record labels zetu ambazo tuko nazo, kutokana na haya matatizo ambayo yamekuwa yakitokea sasa hivi. Story ya Ibra for instance, tunaambiwa Ibra anadaiwa bilioni 1, na kwa mujibu wa Ibra yeye anadai ya kwamba muziki wake tangu ameanza mpaka sasa hivi jamaa hawajawekeza mpunga zaidi ya milioni 6, kitu ambacho ukitizama kwa macho ya kawaida unaweza ukacheka, lakini in reality huenda jamaa akawa anasema ukweli au huenda pia jamaa akawa anasema uongo. So hiyo inatupa insight kwamba huenda record label haziinvest kwa wasanii the way ambavyo sisi tunaona huku nje, na ndio maana tunaona vijana wanaishia kuondoka, wanazikata hizi music label kutokana na kwamba hawana imani tena na kile ambacho wamekuwa wakikiona, au sio? So kuna issue kama hiyo ambayo imekuwa ikiendelea katika swala zima la record label ambazo zinapatikana hapa Tanzania, na kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kuwahusisha Mabosi wa hizi lebo kwamba wananyonya vijana na vitu vingine kama hivyo, hawapi vijana uhuru wa kufanya vile the way ambavyo wanataka, na hii inahusiana sana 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 na issue za kimikataba, jambo ambalo linawafanya watu wengi wawe na wasiwasi juu ya mikataba ambayo imekuwa ikisainishwa na hizi record label kuwasainisha wasanii wao, kutokana na kwamba inavyoonekana hawapi zile stahiki zao ambazo vijana wanakuwa wanahitaji ili kuendelea kujiendeleza katika miziki yao ama career zao za muziki. So WhatsApp kuhusiana na kile ambacho tumelizungumza hapa, of course hakikisha kama umedondosha comment yako hapo chini kutuambia vile ambavyo wewe unadhani kulingana na hiki ambacho tumekizungumza leo hii kupitia The African Eye, The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Boy Times mshikaji wako ambaye anahakikisha kwamba haupitwi na story yoyote. Sio cha kufanya, hakikisha kama umesubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia utagusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba notification zinakufikia popote pale ambapo tunakuwa tumedrop video mpya kuhusiana na exclusive za mastori ya muziki na burudani kwa ujumla kutoka nchini Tanzania, Afrika na hata duniani kote. Lakini pia hakikisha kwamba unachia comment yako hapo chini na utuambie chochote kile ambacho unajisikia juu ya hili ambalo tumekuwa tukizungumza this time around kuhusiana na music labels, of course na stuff zingine ambazo zinazunguka muziki wetu wa Bongo Flava kutoka hapa hapa +255 nchini Tanzania. Thank you so much kwa kusikiliza hii, na of course hakikisha kila siku unatembelea page yetu ili kujipatia kwa kupata nafasi ya kujua ama kufahamu juu ya kile nini ambacho kinaendelea kuhusiana na game yetu ya muziki wa Bongo Flava. Of course, shout out to everyone ambaye ametune in this time around. Mimi ni Boy Times na nakushukuru sana kwa kusikiliza hii, and until next time, ciao, peace out.